Haya, leo ile burudani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ina rejea rasmi ambako Yanga atakuwa uwanjani majira ya saa 10 za jioni, ambako atakuwa acheza dhidi ya Mwadui, ambao Mwadui wao watakuwa nyumbani ama watakuwa uwanja wa nyumbani, na zungumzia CCM Kambarage pale mkoani Shinyanga. Kikosi cha Yanga ambacho kimeondoka tangu siku ya Jumatano hapa jijini Dar es Salaam na kuelekea pale Shy Town kwa ajili ya kuweza kujiandaa ama kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo. Lakini katika safari hiyo ambayo Yanga waliweza kuweza kusafiri, baadhi ya nyota ambao hawakuweza kuambatana na kikosi hicho akiwemo David Molinga Falcao Mwili Jumba ambaye yeye hakuweza kujumuisha katika kikosi ambacho kiliweza kusafiri mpaka pale mkoani Shinyanga. Sasa ameweza kuweza kujiunga na wachezaji wenzake ama ameweza kuweza kujiunga na timu ambayo iko pale mkoani Shinyanga. Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Yanga, anazo taarifa zinazomhusu David Molinga Falcao na ni kwa nini ama kitu gani ambacho kiliweza kuweza kutokea. Lakini pia kocha mkuu wa kikosi hicho namzungumzia Luc Eymael ambaye pia na yeye ameweza kuweza kujiunga na kikosi hicho pale mkoani Shinyanga. Lakini pia utafahamu taarifa nyingine mbalimbali kupitia hapo Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kwa wewe ambaye umefanya hivyo na unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi. Unaweza kuweza kunifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter peke yake. Mimi hapa natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Yanga leo inaingia uwanjani kwa ajili ya kuweza kupambana na Mwadui Football Club, lakini jana ofisa habari ama mkuu idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi hicho aliweza kuweza kueleza kuhusiana na hali ya timu pia, lakini pia kuhusiana na ujio wa kocha mkuu ambaye ameweza kuweza kujiunga na kikosi hicho pale mkoani Shinyanga. Sikiliza maelekezo ama maelezo ambayo ameyatoa Hassani Bumbuli.
Kwa sababu wote tulikuwa nje na session ilikuwa imeanza, ni swala la kusubiri tuweze kupata taarifa nini kilitokea, lakini kwa hali ya haraka haraka unaweza kusema kwamba wametofautiana pengine. Kwa hiyo tusubiri walimu baada ya hapa, baada ya mazoezi watatupa ripoti nini kimetokea na nini kinaendelea.
Kulikuwa na swala la Morrison kwamba ameshindwa kuja na kikosi cha kwanza na atakuja na kikosi cha pili, lakini kulikuwepo na taarifa kwamba ameshindwa kuja na kikosi cha kwanza kwa sababu mnakuja na usafiri wa gari. Hili likoje?
Kwanza kuwa kama ambavyo inazungumzwa, unajua tu kidogo waandishi nao wanakuwa wapate taarifa. Sisi wote tulikuwa tunajua tunakuja Shinyanga kwa ndege, lakini taarifa za kwamba tutaondoka na basi zilikuja jioni. Kwa hata wachezaji wenyewe hawakuwa wamejiandaa psychologically kuja kwa ndege, na hata Morrison alikuwa anajua tunaondoka Alhamisi kwa ndege. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa anajua hivyo na hakuja mazoezini, yeye alibaki na taarifa yake hiyo. Kwa hiyo tulivyoambiwa tunaondoka alfajiri Jumatano kwa basi na ilitoa communicated usiku. Kwa hata manager alikuwa amemtumia message, amemtumia ujumbe, anampigia simu, alikuwa amezima simu yake na ujumbe hakuweza kuona. Kwa hiyo ndio maana sisi tuliondoka bila Morrison, kwa sababu yeye taarifa ya awali ilikuwa anajua tunaondoka Dar es Salaam Alhamis kwa ndege. Kwa hiyo tukasema kwa kuwa yeye amemisi safari hii na alikuwa anajua hivi, basi atakuja Alhamisi. Atakuja na ndege Alhamisi. Lakini bahati mbaya tena Alhamisi kwa kuwa tulicancel booking wakakosa tiketi. Ndio maana wamekuja leo, lakini pia leo Morrison hajaja. Sasa sijawasiliana na uongozi Dar es Salaam kujua nini kimetokea, pia kwa nini Morrison hajaja, maana walipofika tu hawa tukaja mazoezini moja kwa moja. Kwa hiyo sikupata clue kabisa nini exactly kimetokea.
Taarifa za kwamba Morrison hajafika, hata kama angefika isingesaidia kwa sababu asingeweza kucheza mchezo wa kesho kutokana na kuwa na kadi tatu za njano. Hili likoje?
Sasa hili ni la kuconfirm. Mtu ambaye tulikuwa tunahakika kwamba hata kama angekuja asingecheza ni Shimbi, alikuwa na kadi tatu za njano. Lakini swala la Morrison tulikuwa hatuja confirm. Kwa hiyo lazima tu cross check kujua kama hiyo fact ni ukweli. Lakini licha ya hivyo kuja kutrain na wenzake ilikuwa ni muhimu pia.
Kwa sababu tuna mechi nyingine Dodoma. Kwa hiyo sio swala la mechi hii, hata kama alikuwa anakosa mechi hii, maana yake tulikuwa na mchezo unaofuatia siku ya Jumatano.
Unaambia nini mashabiki wa Young African katika kanda ya Ziwa kwa mchezo wa kesho?
Niwaambie kwamba kwanza kesho wajitokeze kwa wingi, lakini pia wakiwa wamechukua tahadhari. Ndugu zetu wa uwanja wa CCM Kambarage wameweka mipaka mizuri sana kwa namna ya kukaa uwanjani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ukaaji utazingatia taratibu ambazo zimetolewa na serikali. Lakini pia ushangiliaji utakuwa wa kinidhamu zaidi kuhakikisha kwamba hatuhatarishi maisha yetu na wala hatuhatarishi maisha ya wale ambao tutawafuata nyumbani baada ya kutoka mpirani. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wazingatie ustaarabu huo na waje kwa wingi kuisapoti timu yao, kwa sababu tunajua kabisa kwamba hakuna timu yenye mashabiki wengi Tanzania kama Yanga na East Africa. Na tukiwa Tanzania sisi popote ni nyumbani, na tunajivunia kuwa na mtaji mkubwa wa mashabiki.
Ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Yanga, na mzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli ambaye ameweza kuweza kutoa maelezo ambayo yamekamilika kuhusiana na David Molinga Falcao, lakini pia kuhusiana na ujio wa kocha Luc Eymael ambaye ameweza kuweza kujiunga na kikosi ama ameweza kuweza kujiunga na timu ambayo tayari ilishakwisha kuweza kutangulia pale mkoani Shinyanga. Na David Molinga taarifa zake ama kuhusishwa kwake kuweza kugomea timu ama kugoma kuweza kusafiri na kikosi hicho, kumekuwa kukizungumzwa vitu vingi zaidi, na baadhi ya watu wamekuwa wakisema pengine David Molinga Falcao tayari wameshakwisha kumchoka na huenda akatemwa ndani ya kikosi hicho kwenye dirisha kubwa la usajili. Lakini pia kwa jinsi ambavyo inaonekana kama kuna sintofahamu hivi ya benchi la ufundi ama kwenye benchi la ufundi la Yanga, kwa sababu kocha Charles Boniface Mkwasa ambaye ni msaidizi yeye hakuweza kumjumuisha Molinga kwenye kikosi, lakini kocha mkuu amekuja amesema kwamba Molinga anatakiwa kuwa na kikosi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jinsi gani ambavyo kuna mambo mawili mawili hapa, yani huyu anakizungumza hiki na mwingine anasema hivi ama mwingine anatenda vile. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona leo aina ya matokeo ambayo Yanga ataweza kuweza kuyapata kwenye mchezo wao wa kwanza baada ya ligi ambayo ilikuwa imesimama kwa takriban miezi miwili hivi isiyopungua kwa sababu ya janga la ugonjwa wa corona, na leo pazia la ligi kuu linafunguliwa rasmi. Sasa kwa haraka haraka wacha ni kujuze michezo ambayo Yanga watakabiliana nayo mpaka siku ya tarehe 26 ya mwezi wa saba, kwa sababu nimehitaja hiyo tarehe ndo bodi ya ligi waliweza kuizungumzia na kusema kwamba wanatarajia kwamba ligi kuu itaweza kuwa imemalizika ama ligi itakuisha ama siku hiyo na tarehe hiyo ambayo inatajwa tarehe 26 ya mwezi wa saba. Yanga watakuwa na mchezo dhidi ya Mwadui ambao wanauanza leo, lakini pia wana mchezo dhidi ya JKT Tanzania, halafu Yanga dhidi ya Azam Football Club, lakini pia Yanga na Namungo Football, halafu Ndanda watawafuata tena Yanga, halafu Yanga wataenda kule mkoani Mara nafikiri. Sasa kama ratiba itatoka kwamba watamaliza kwenye ile kanda ya Ziwa, basi huenda wakamalizana pia na Biashara United, lakini pia wakamalizana na Kagera Sugar, kwa sababu pia Yanga atatakiwa kuweza kucheza ugenini, alafu baada ya hapo atasogea mpaka kwa Walima Alizeti, azungumzia Singida United, lakini pia baadaye Mwadui watabidi sasa na wenyewe wasafiri mpaka hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia Yanga wana mchezo dhidi ya Mtibwa, lakini pia mchezo dhidi ya Lipuli Football Club. Kwa hiyo hiyo ni michezo 11 ambayo Yanga wamebakiwa nayo ama michezo iliyobaki mikononi kwa Yanga kabla ya ligi kuu kuweza kumalizika. Na Yanga wako katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara wakiwa wamekusanya alama zao 51 mpaka hivi sasa, alafu wakifuatiwa na Namungo Football Club ambao wapo katika nafasi ya 4, halafu Coastal Union wapo katika nafasi ya 5. Kwa hiyo leo Yanga ataingia uwanjani na kama atashinda basi kuna uwezekano mkubwa ama huenda akamshusha Azam, kwa sababu Azam ana alama 54 nafikiri, na kama Yanga atashinda ushindi mkubwa ama kama watalingana pointi ama alama, basi wataangalia magoli ya kufunga pamoja na ya kufungwa. Kwa hiyo kuna uwezekano huo kama itakuwa na matokeo ya ushindi, lakini Yanga wanaamini kabisa kwamba matokeo ya ushindi kwao ni lazima ama lazima waweze kuweza kupata matokeo ya ushindi, na timu iliweza kuweza kufanya mazoezi jana jioni na waliweza kuweza kujiandaa, na kikosi kinaelezwa kwamba kiko vizuri ama wachezaji wako fiti kabisa kwa ajili ya kuweza kupambana dhidi ya Mwadui Football Club. Na baada ya hapo nafikiri nitakujuza ratiba itakavyokuwa kama Yanga wataendelea kuweza kusalia kanda hiyo, nazungumzia kanda ya Ziwa huko kwa ajili ya kuweza kumaliza michezo yote ya kule, alafu atakavyorudi huku ama watakavyokuwa wameondoka kule kusiwe tena na safari ya kuweza kurudi, kwa sababu pia tumesikia kile ambacho kiliweza kuweza kutokea, walinusurika kuweza kupata ajali. Kwa hiyo nafikiri pia kama watamaliza ratiba zote za kanda hiyo ama kanda moja, alafu akasogea sehemu nyingine, nafikiri huenda mambo yakaenda vizuri ama mambo yakawa mazuri zaidi na ligi ikamalizika bila ya kuwepo kwa malalamiko, kwa sababu kumekuwepo na malalamiko kwa baadhi ya timu na kusema kwamba ratiba imekuwa ngumu, mtu anaweza kutoka labda kucheza Shinyanga halafu akaambiwa anatakiwa kwenda Tanga, umeshanielewa? Au mtu ametoka Tanga halafu anaambiwa anatakiwa kwenda Lindi. Kwa hiyo ratiba hiyo kidogo kuna baadhi ya timu zilikuwa zikilalamika. Kwa hiyo huenda kama bodi ya ligi pia wamelitazama hili, inaweza ikawa ni kitu kizuri ama jambo zuri zaidi. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Mchezo wa leo, matangazo ya moja kwa moja yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV kuweza kufuatilia kabisa kutokea pale mkoani Shinyanga. Jiunge sasa kwa kusubscribe ili usipitwe na uhondo huo wa mchezo wa Mwadui dhidi ya Yanga. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.